Mtoto geuka, kuleta kiti. Familia yenu ina mambo. Mmetokea wapi?
Mkolani.
Eh?
Mkolani.
Sawa. Shika nguo yako vizuri. Asante. Geuka. Geuka. Angalia.
Angalia kwenye skrini yako, shuhudia matendo makuu ya Mungu.
Geuka. Geuka.
Mtoto anageuka.
Geuka. Kichwa chini, miguu juu. Kichwa chini, miguu juu. Kichwa chini, miguu juu. Kichwa chini, miguu juu. Navuta mtoto. Shuka mtoto. Shuka baby. Shuka kwa jina la Yesu Nazareth. Shuka. Narekebisha mtoto, napanga mtoto, na chana na njia ya tenda kwa Kilonzo. Operation. Yesu.
Mshangilie Mungu kwa matendo makuu, uweza na miujiza.
Wewe bali baba yuko jamani, habari za nyumbani. Wazima. Unaendelea huko nyumbani? Mtume yuko pale. Mtume yuko? Wewe bali baba yuko. Ongeza kasi chungu. Ongeza kasi.
Shuhudia matendo makuu ya Mungu.
Ongeza kasi. Ulio
Hai.
makofi kwa Mungu.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Piga makofi wana wa Mungu.
Niangalie. Mama, mbona unalia sasa? Wewe umetokea nini? Wala hajui. Nenda kae, mshangilie Yesu.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Nimekuja hapa kipindi naanza kuja mahali hapa, nilikuja kwa kumleta mama yangu ambaye ni mama mkwe wangu, anaumwa miguu.
Asante.
Nimefika hapa, mimi mwenyewe nilikuwa mjamzito tumboni, mtoto baadaye akawa hachezi vizuri, yani ikawa ni kuhangaika tu usiku kucha.
Samahani dada Martha, ilikuwa ni mwezi wa ngapi ulipoanza kuja kuabudu pamoja nasi?
Ilikuwa ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Ndio.
Kaendelea kukaa hivyo hivyo, mtume akawa anasema akianza kuomba nashika tumbo. Baada ya hapo maumivu yakawa yamepungua. Usiku sikulala, mtoto akawa hachezi, ila nasikia tu anabana huku juu, mtoto wangu tumboni.
Mtoto wako sasa.
Nikalala tu, kesho yake tena hivyo mpaka siku ya tatu. Yaani ikasumbua kweli. Yaani nikawa nasikia kama kuna mdudu sasa, yani kama kuna lijitu, sio mtoto tena. Nikampigia mtume nikamwelezea. Basi akaniambia mimi nilikuona una changamoto, ndio maana hata ile siku ya kwanza nilikusimamisha. Akanifanyia maombi. Baada ya kunifanyia maombi, hapo hapo mtoto akashuka, maana alikuwa amebana huku juu, halafu sisikii mtoto, yani kama lijitu tu linakuwa linajiviringisha hivi ndani.
Lakini ulikuwa unamsikia akicheza.
Hamna, alikuwa hachezi.
Ndio.
Baada ya kunifanyia maombi, mtoto akashuka, akageuka na akaanza kucheza.
Tumshangilie Mungu aliye hai.
Basi nikawa nimeenda tena kupimwa. Nimeenda kupimwa, akaniambia uchungu ulionao ni mkali, lakini mtoto bado, yani bado. Basi nikawa nimerudi. Ile nimerudi nimefika tu kitandani, ninasikia maumivu ya kupush. Nikawa nimeshuka hapo. Ila nataka kwenda hivi, tayari nikasikia kupush. Nikakaa hapo hapo chini nikaanza kupush. Akaanza kuniambia basi njoo huku, nikamwambia siji. Nikazaa hapo hapo. Namshukuru sana Mungu.
Piga makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Shangilie Mungu wetu tena. Ndio mama. Kwa hiyo ukapushi ukiwa pale pale.
Nikapushi nikiwa hapo hapo chini, nikakaa tu hapo chini nikapushi, nikawa nimejifungua, alafu wanashangaa mtoto anafika. Ninamshukuru sana Mungu wa madhabahu hii, ninamshukuru sana mtume, amekuwa pamoja nami. Sikutegemea kwamba ningezaa vizuri kwa kweli, kama ningejifungua vizuri sidhani, maana kulikuwa na vipingamizi vingi sana. Bila maombi Singeweza.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu. Ndio.
Anakuta maziwa tena. Yatoka. Makofi kwa Mungu. Shuhuda mwingine MC.
Nakaribisha.